Upinzani umeendelea kukosoa serikali kwa kuendelea kutoa ahadi baada ya ahadi licha ya kushindwa kutekeleza kikamilifu hasa katika eneo la Magharibi. Wakizungumza katika ziara yao eneo la Magharibi, viongozi hao wamekosoa vikali bajeti iliyosomwa bungeni jana Alhamisi, wakisema kuwa haiakisi hali halisi ya kiuchumi. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Liz Mutuku na mengi zaidi.
Viongozi wa upinzani walitua katika eneo la Magharibi kwa kishindo katika kaunti za Vihiga na Kakamega. Viongozi hao wakimkosoa vikali Rais William Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza kwa kile wanasema ni kukosa kutekeleza manifesto yao na ahadi zake kwa wananchi, na haswa eneo la Magharibi ambalo lina wingi wa wapiga kura, huku wakiwakosoa vigogo wa eneo hilo Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi walio serikalini kwa kuwafeli wana Magharibi.
Mtadanganya mumrudishe. Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe.
Hapa Western, ndugu yangu Weta ameogopa, ndugu yangu Musalia ameogopa, ndugu yangu Oparanya sasa pia ameogopa. Ati wanasema tuvumilie mpaka 2032. Watu wa Luanda mtakubali?
Viongozi hao wanasema kuwa maisha ya Wakenya yameendelea kuwa magumu kila uchao licha ya matumizi makubwa serikalini, haswa bajeti iliyosomwa jana Alhamisi, wakisema kuwa haijazingatia wananchi, kwani taifa hili halina uwezo wa kukimu ila kupitia madeni na masaibu ya mzigo wa ushuru kwa Wakenya.
Badala ya serikali kukopa, sasa wanataka nyinyi mkope. Serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajasaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Kwa hivyo sisi tunasema badala ya 1.1 trillion tukianza tutaweka 500 billion peke yake, na hizo pesa tutachukua hizi ambazo ameweka kwa SHA, affordable housing.
Viongozi hao kadhalika wamepuuzilia mbali uwezekano wa mgawanyiko baina yao kwa kile wanasema kuwa ajenda yao kuu ni kubadili maisha ya Wakenya, haswa katika masuala ya elimu, afya na maendeleo, endapo watatoa ushindi katika uchaguzi mkuu mwaka 2027, wakiwarai Wakenya kuwaunga mkono.
Kwa hivyo lazima tujue wakati wa kukomboa nchi ni sasa. Wewe fikiria miaka mingine 5 ya William Ruto, nchi hii itawachwa wapi?
Hakikisho langu kwenu ni kama sisi hatutagawanyika. Kutakuwa na Ruto pande hii na upinzani mmoja mmoja pande hii, tutakubaliana. Hatuwezi kupigana, tumeelewana? Ile timu naona timu kama Arsenal ama Manchester United ama PSG, kila mtu ako namba yake ya kucheza, tuko na captain, but every player is important. Ama namna gani watu?
Huo unatarajiwa kuendelea na ziara yao hapo kesho. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.